Bana, Alikiba ametoa ngoma inaitwa Ubuyu, inapatikana katika digital platform zote leo hii. Alikiba alianza kutease ngoma mpya, mfalme huyo alianza kutease ngoma wiki mbili nyuma, anakuja na ngoma mpya as we know. Baada ya zile wiki mbili kupita na hii leo ndo kaachia rasmi kabisa ngoma yake hiyo ya Ubuyu akiwa peke yake. Hii ngoma bana ina mtindo wa singeli. Ni kwa mara ya kwanza mfalme amefanya singeli, au sio bana? So cha kwanza kabisa inatakiwa pia wasanii wa singeli wajivunie kwamba mziki wao ambao walioanzisha tokea miaka ile leo hii umeleta matunda, na pia wasanii wa Bongo Flava wanawasaidia kwa asilimia kubwa kabisa kwa ajili ya kupush na kupeleka mbele zaidi kuliko kuishia hapa Bongo. As we know, sasa hivi singeli zinapigwa mbele huko, unazungumzia Umoja wa Falme za Kiarabu, tunaona baadhi ya wasanii wanaenda kufanya show Ujerumani, kote wanaenda kufanya show, yote hii ni singeli. So kwenye hii singeli ambayo mfalme amekuja nayo, ukiangalia kwanza, angalia namna ambavyo kwanza mfalme alivyoianza kuitease hii singeli, kaipa special fulani hivi, na kweli ina special ndani yake, kwa sababu wiki mbili nyuma ametease kwamba anakuja na kitu kipya Ubuyu, then tukaona kadri siku zinavyozidi kwenda anaendelea kutease baadhi ya vitu, au sio bana, na pia kuweka baadhi ya mistari yake kwenye machapisho yake kwenye Instagram. Kuna picha alikuwa na post and then pale kwa pembeni chini kidogo unaona kuna caption hivi, sijui nimemtongoza leo, ananiambia mara ananipigia simu ananiambia birthday yake, vitu kama hivyo. Na kule mistari ipo mule ndani ya ile nyimbo, na ile nyimbo ni nyimbo fulani hivi ambayo ni ya, tunasema ni ya gossip gossip, yani umbe umbea fulani hivi, unajua zile mbanga mbanga za Uswahilini na vitu kama hivyo. Mfalme pia anaonesha ukubwa wake uko wapi, kwa sababu unajua kama kuna watu sasa walianza kusema kwamba Alikiba lini atafanya singeli, wale walikuwa wanaulizia hivyo muda mrefu sana, ukizingatia wanaona wasanii wengine wa Bongo Flava wanafanya singeli, lini Alikiba atafanya singeli? Mimi ninachopenda kutoka kwa mfalme Alikiba huwa vitu vyake ambavyo anavyofanya hafanyi kwa miemko ya watu, hafanyi kwa kuona kwamba yani sijui kwamba labda watu wamesema kwamba wameleta labda pressure fulani hivi. Yeye anafanya vile ambavyo anavyoweza, na ndio maana mpaka leo hii yupo kwenye A-list pale, yupo juu kabisa, msanii mkubwa kabisa hapa Bongo. Hii inatokana na kwamba hafanyi vitu kwa pressure ya watu. Kuna wasanii wengine huwa wanafanya vitu kwa pressure ya mashabiki. Unaona bwana, msanii fulani kafanya hiki, mashabiki wanakusukuma wa msanii, mbona mwenzako amefanya vile, wewe mbona ufanyi? Wanafanya pressure yani wanafanya kitu kutokana na pressure ya mashabiki, jambo ambalo linafanya baadhi ya vitu vyao kutokwenda sawa. Lakini yeye mfalme, ukiangalia hata movement zake nyingi ama kazi zake nyingi sana za kimuziki, huwa hafanyi kwa ajili ya kusukumana kwenye ile pressure hasi, huwa hafanyi hivyo. Na ndio maana leo hii amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Though angesema labda kipindi kile kile ambapo mashabiki, wadau wa burudani pia wanasema kwamba tunahitaji kumuona pia mfalme Alikiba achie ngoma, ingekuwa ni kama vile ameifuata pressure ya mashabiki. Lakini kwa sasa hivi pressure ile imepungua kidogo, na yeye mwenyewe ameamua kuja na ngoma yake ambayo ina maadhi ya singeli, au sio bana? So hivi ndivyo inavyotakiwa kwa msanii mkubwa yoyote, hatakiwi kufuata pressure ya mashabiki. Msanii mkubwa yoyote hatakiwi kufuata pressure ya mashabiki, especially mshabiki akiwa anaongea, yani akiwa anakulinganisha na msanii fulani, yani ufanye kile kitu ambacho msanii fulani kaifanya, wanakuambia trust your project, fanya cha kwako, usifanye ambacho alichokifanya msanii. Wewe angalia tu yule msanii mwenzangu kapita njia gani, ukishaziangalia zile njia, nimeweza kuzipita hivi. Kama uwezi, unapita pita pembeni, yani unakuwa unajisogelea sogelea zile njia kwa ajili ya kupush muziki wako kwenda mbele. So hiki kitu ndicho ambacho anachokifanya Alikiba mpaka hii leo yuko pale ambapo alipo, yupo kwenye top kabisa, hashindani, yani hashindani, yani tunasema ile hashindani ile, yeye anachoshindana na yeye ni kwenye mziki, kwenye kazi kabisa huko, lakini sio kushindana kile labda lifestyle, hapana, ashindane. Na ndio maana tunaona lifestyle ya Alikiba na wasanii wengine tofauti. Mfano Alikiba na Diamond, tunajua hawa ni wasanii ambao wakubwa wawili ambao mashabiki huwa wanawashindanisha sana, na as we know kinachoendelea kati yao ni kambi mbili tofauti, kambi pinzani kabisa hizi, ni kama Simba na Yanga, na wote ni mmoja shabiki wa Simba, mmoja shabiki wa Yanga. Sawa. Yeye kwa Alikiba anachokifanya, watu wanasema kwamba Alikiba Diamond mwenzako akienda sijui sehemu fulani na ndege binafsi, sijui akienda wapi msafara mkubwa, akienda wapi mabodyguard wengi nini hivyo. Lakini kwa asilimia kubwa sana Alikiba haigi lifestyle ya mtu, bali anaiga mbinu ama anatumia mbinu. Anawezekana asitumie kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia kadhaa akapita nazo. Alikiba leo hiyo ukamkuta labda ameenda sehemu fulani hivi, labda tu yuko na msafara mkubwa. Mara nyingi sana namuona tu yuko na gari lake na vitu kama hivyo. Yaani ni mtu ambaye hajaiga hiyo lifestyle ya Diamond. Sijui mara useme akodi private jet kwenda nayo labda Mwanza, kwenda nayo sijui Mtwara, kwenda nayo Kagera. Yeye huwa anaenda na strategy na mbinu zake ambazo anazokwenda nazo, au sio? Ndivyo ambavyo alivyopawini pakubwa sana hapo Alikiba. Japo kuna baadhi ya vitu kama lebo nini nini kapita pita humo humo kwa Diamond, au sio bana, na vitu vingine kibao ambavyo amepita pita humo kwa Diamond, lakini yeye anaiga tu namna msanii mwenzake anavyofanya, lakini sio lifestyle. So big up sana kwa mfalme Alikiba, amekuja na ngoma mpya singeli, sisi tuna enjoy sana wana burudani, au sio? Tukitoka kwa Alikiba tudondoke pale Kenya. Kenya bana, mmoja kati ya msanii kutokea pale 254 Kenya, Victoria Kimani amefanya moja kati ya podcast ambayo aliyofanya nayo, na moja kati ya maneno ambayo alizungumza ni kuhusiana na kusema kwamba wasanii East Africa wana fake life, and then kuna gari inapita inazurura zurura sana, Rolls Royce yenye rangi ya blue. Kauli ile ambayo aliongea Victoria moja kwa moja ilikuwa inamlenga Diamond Platnumz, kwa sababu ndiye msanii ambaye ana gari hilo aina ya Rolls Royce, lakini pia yenye rangi ya blue. Jambo ambalo limeshtua mashabiki. Nimeona pia hata Baba Levo pia alivyoshangaa kuona kwamba Victoria anamdiss vile vibaya kabisa Diamond, ukizingatia walishai kufanya kazi ya pamoja wawili hawa wakiwa na Ommy Dimpoz. Baba Levo pia alishangaa. Unajua, mimi nachotaka kusema ni kwamba wasanii wa Kenya pia wajifunze pia kutoka kwa msanii mwenzao pale pale Bien. Bien ni msanii wa Kenya, au sio? Lakini ukimwangalia Bien ni mtu ambaye kwa hapa Bongo tunaweza kusema hivyo, hanaga kutoa kauli mbaya kwa wasanii wa Bongo. Lengo yeye mwenyewe analijua, lakini cha kwanza kabisa ambacho alichokiwin Bien hapa Bongo ni hicho. Wasanii wa Kenya wanatakiwa wamwige kwa asilimia kubwa sana. Movement ambazo anafanya Bien sio ndogo. Akija hapa Bongo anafanya mara nyingi sana. Hii inatokana pia na mawasiliano mazuri aliyokuwa nayo na wasanii wenzake wa hapa Tanzania. Unazungumzia kina Diamond yao, kina Marioo, kina Alikiba, kina Darasa, kina Harmonize na wasanii wengineo. Na ndiyo msanii ambaye mashabiki wa Bongo pia wanamkubali kutokea pale 254, nazungumzia Kenya. So kwa Victoria sidhani kama kauli ambayo alitoa ni sahihi. Tunasema ule ni wivu ambao hauna mantiki. Unajua kuna ile mtu kumuonea wivu wa kimaendeleo, anasema bana mtu fulani bana ana gari fulani, ama mtu fulani ana nyumba fulani, na uishi siku moja na mimi niwe na nyumba kama ile, na nampongeza pia. Huo wivu tunasema very good, ama anafanya kazi kwa bidii pia na mimi nije kupata nyumba kama ile, tunasema hiyo ni very good. Lakini sio kusema kwamba gari lake hamna kazi pale, hamna shughuli. Huo ni wivu hasi, wivu mbaya, sio vizuri. Kwanza inakuharibia pia image yako wewe kama msanii kwa mashabiki zako, kwa sababu mashabiki hawatokei nchi moja. Mashabiki wana round, wanazunguka. Leo hii utakutana na shabiki yako Tanzania, kesho utakutana na shabiki yako South Africa, kesho kutwa utakutana na South yako na shabiki yako Marekani. Mashabiki wana round. So kupitia hili ambalo ameifanya Victoria ni kama vile yani tunasema kwamba ame drop kidogo, yani amekosea kabisa. Hakutakiwa kusema vile kwa msanii ambaye alifanya naye kazi. Ilikuwa ni mwaka wa 2014. Tena Victoria ndiyo msanii ambaye amepata bahati, msanii kutokea Kenya wa kwanza kufanya kazi, kufanya collab na Diamond Platnumz. Ngoma inaitwa Prokoto. 2014 alikuwa Diamond mle ndani, alikuwa Ommy Dimpoz, ngoma ni ya Victoria, au sio? Baadaye tukaja kushuhudia pia 2016 hivi Diamond alifanya na Akothee kutokea pale pale Kenya, mwanadada yule. Pia Diamond amefanya kazi pia na Tanasha Donna. As you know, sasa hivi nyimbo Diamond pia amefanya kazi na Bien, nyimbo inaitwa Katamu. Kenya ni wasanii wachache sana ambao Diamond amefanya nao kazi. So Victoria kupitia ile nafasi ambayo alipata kitambo na kile, sio vizuri kusema vile kumdiss msanii kama hivi, ukizingatia sasa hivi movement ambazo anafanya Diamond ni kubwa, sio vizuri kabisa, kwa sababu inakujengea picha mbaya pia kwa mashabiki zako, lakini pia kwa mashabiki wa hapa Bongo. Mbona anamdiss msanii wetu? Alafu ukizingatia mwaka jana pia tulishuhudia Poze Willy Paul, uliibuka mgongano pia kati yake na Diamond Platnumz kuhusiana na issue kama hizi pia za kimuziki. So wasanii wote kwa ujumla wa Kenya wakikaa chini na Bien, kuna kitu watakipata, kuna darasa ambalo watalipata. Ndio maana mwenzao huwa anapiga sana hatua sana kimataifa. Tulimuona kule Ufaransa kule kwenye alikutana na kina Davido, kina Diamond walikuwa kwa pamoja kule. Pia na Niliu ameandika historia pia The Breakfast Club in kuwa ni msanii wa kwanza East Africa kwenda kufanya show kubwa kabisa pale Marekani. Hii haiji bure, inatokana pia na nidhamu na mawasiliano mazuri ambayo yuko nao na wasanii wenzake. So pia hili ni darasa ambalo wasanii wengine wanatakiwa wachukue, wakae darasani and then wale apply kwa ajili ya kufanya maisha yao mengine ya kimuziki yaweze kusonga, kwa sababu tunasema sisi sio milima, sisi ni binadamu, muda wowote ule tunakutana, au sio bana? Alafu pia kuna watu wanasema kwamba ukitaka kubust lazima muongelee Diamond Platnumz, especially kwa hawa wasanii. Na ndio maana kipindi kile tukaona Willy Paul baada ya kuzingua na Diamond akabust akaenda juu, lakini pia tukaona pia ndo kama hivi hapa pia leo amebust ameenda juu. So na vitu kama hivyo hatari sana. Tukifinalize twende moja kwa moja kwenye anga zima la kimataifa, tudondoke pale Nigeria kwa The Giant, na mzungumzia Burna Boy, ambapo anatarajia kuachia album yake nyingine ya studio, au sio bana? So ni blessing pia kwa Burna Boy na ina mikojo takriban 16. Hii inaonyesha pia ukuaji wa Burna Boy, kila siku anazidi kuimprove na kila siku anazidi kuleta kazi ambazo zina ukali ndani yake, zina ushawishi pia, kazi ambazo zikitoka huwa zina basi zinaenda worldwide, au sio bana? So tutarajie kuona collab Julai 11, album Julai 11, 2025 ya kwake Burna Boy. Je, itakuwa ni album ya aina gani? Tusubiri na kuona. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media. Melto Abu Bakri mwana Juma, Juma Abu Bakri, endelea kuenjoy.